Hai, karibu mwanadarasa. Basi leo kwa ufupi na kwa haraka tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza icon na vitu kwa ajili ya website. Ili maana tumeanza na darasa la kwenda kutengeneza website design, ili mtu awe na uwezo wa kuja design website. Basi tutaenda saa hizi kujua jinsi tutaenda kutumia Adobe Photoshop yetu, tutaenda kuifungua ya kutengeneza icon za kwenye website kama zile back icon, zile forward icon, zile kwenda mbele kurudi nyuma, zile za kwenye button, jinsi ya kuzitengeneza ili website yake iwe vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kwenye new kutengeneza. Sababu hapo naenda kutengeneza mi button, naenda kudili na button kwanza leo. Naenda kusema button. Nimeweka jina hapo. Hapa size naenda kubadilisha. Naweka nataka nizione kwenye sentimita ili niweze kukadiria. Tayari ishabadilika. Kwa hiyo sentimita ile button yangu nataka iwage na sentimita 1.5 na sentimita 1.2 hapo. Huku 1.1 hapo. Ndio nitakachotaka iwage. Itafunguka hapo, button yangu itakuja kuonekana na working space yake ndogo kiwango hicho. Kwa nitakachoenda kufanya tujifunza kuhusu zooming, nenda nachagua tool ya zooming hapo. Naenda kwenye zoom plus au naweza nika right click hapo itaniletea. Naenda nita fit on screen itaniletea hivi. Kama imeniletea tayari hivyo, nitakachoenda kukifanya hapa, tena kwenye hii background, kuja ukiangalia hapa kwenye layers, tukisema sehemu ya layers, utakuta amewekea kufuli hii background hapa. Kama amewekea kufuli, tutakachoenda kukifanya, tunaenda kulifungua ile kufuli, double click hapo. Au click mara nyingi tu hapo, kwa hiyo itakuletea hapo, utaweka jina la layer hapo. Sasa sijaweka jina kwa sababu hata sina kazi na hilo jina, sababu kazi yenyewe ni ndogo. Kwa hiyo ninachokifanya, nenda nitachukua ufuto au unaweza kupunguza opacity hapo. Iwage hivyo, hamna opacity. Lakini kupunguza opacity kidogo itakuwa ina effect. Nataka kupunguza opacity, tunataka tuiondoe kabisa hii rangi ya nyuma huko. Kwa nitaenda ndaminya kwenye ufuto, nitaongeza size hadi mwisho na hardness hadi mwisho, alafu nitaenda kuifuta hii background. Usipofungua kwa kufuli pale itagoma, utakachoona unakifanya kitaeleweka. Kwa haraka nitaenda nitachukua hapa kwenye shape. So hapa shape kuna shape zipo nyingine. Shape tunabidi uelewe iko hapa. Na ninachagua aina gani ya button, nataka iwage yenye kona au yenye haina kona au ya mviringo. Kwa mfano naenda kuchukua yenye kona. Nitaweka hapa. Utaona kuna vibox vibox vina size au unaweza ukaongeza ruler hapo. Kwa nitaenda kwa ruler. Ruler hapo nimeenda taanzia hapo. Luka senti. Na hapa nitaishia hapa. Huko chini nitasoma tena hivi. Nitaishia hapo. Hapa nitarudi nyuma hapo. Nitaishia hapo. Kwa imetokea hivyo. Hiyo itakuwa background ya button yangu. Hapo nataka pale juu waga inaonyesha kitu gani. Nitaenda hapa kwenye shape hapo. Nirudi kwenye shape hapa. Nita right click, hapo naenda kwenye custom shape tool. Alafu nitakuja hapa, alafu nita right click tena hapa, inatokea mishale ya ziada hapa. Hapa nime right click, nilipokuja kwenye shape. Mara ya kwanza inakupigia kwa hivi. Ukifika una right click, unachagua shape unayoitaka, inatengeneza button ya nyuma, umbo la button. Nataka unajua button hii button wage na symbolize nini? Ninaenda kwenye shape, nita right click, alafu nitaenda custom shape tool. Alafu nikitenda naenda tena kwenye kazi yangu, nita right click. Nataka wage na point mshale. Hapa kuna zingine nyingi tu hapa, au ukifika huko mbele huko chini tutakuja kujifunza kama jinsi ya kuongeza. Mimi ambayo nahitaji hapa ipo. Unaweza kuweka muziki au balbu nini hapo kulingana na matumizi yako ya scout hiyo sijui nini. Kwa hiyo nitakachoenda kuchukua hapa, nenda kuchukua ya mshale kwamba inaonyesha nenda mbele. Nitakachojua nitaichukua, na click tu hapo, afu nakuja kuichora hapo kama kwenye painting tu. Inatokea sasa yenyewe imetokea ina rangi hapo hiyo nyeusi, kwa hiyo haitaweza kuonekana. Nitaenda huku juu au nitaenda huku juu kwa ajili ya urahisi. Ni rangi naenda kuibadilisha iwage na rangi nyeupe. Kwa nita click hapa tena, nitachagua rangi nyeupe, alafu Mimi okay. Sasa hapa kuna, unaona hapa nikiclick hapo, unaona inaletea only for web colors. Kwa hiyo nitataka tu web colors tokee. Kwa hizi ndo colors za website, za kwenye website. Haziumizi macho. Nasema web color haziumizi macho. Kama hata ziking'aa, hazing'ai kwamba kiwango cha kumuumiza mtu macho akiwa anaperuzi mtandao. Kwa ndio mimi lengo langu kwa nichagua nyeupe, kwa ndio nitachagua nyeupe vile vile. Kwa hiyo beta kama unaenda, kama unajua unatengeneza kwa ajili ya website, unaamini hapa na tick hapo. Usipo tick inatokea hivi. Lakini ukitiki unaona ile kukolea kwa rangi kunapungua. Hiyo ndio kwa ajili ya website hivyo. Kama hii tulikuwa mafunzo ya website kwa itakuwa. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu anataka kujifunza mambo ya website designing ajue mambo ya haya mambo. Kwa hiyo tena kwenye hii mshale bado hujakaa sehemu nzuri, tutaenda kwenye moving tool hapo, tutaenda kuweka ku place mshale vizuri. Na kidogo hivi mshale wetu umekaa vizuri, tutaenda kuangalia, tutaenda kwenye zoom, nataka urudi juu. Maana hapa tume maximize sana, ndio maana unaona inatokea na kona kona hizi. Tunachoenda kufanya, tutarudi, tutaenda ku zoom in hapo. Kwa mshale wetu utakuwa hivyo. Kwa hiyo cha kufanya mshale wetu hapo ushakamilika. Kwa hapo mtu na mtumiaji wa website yetu anaweza kaona kama mshale hizo na mdirect aende huko. Kwenda kwenye ndio kufanya, nenda kwenye kusave, save for web hapo. Save for web. So save as katu kwa save mara ya kwanza, save for web size. Hata hapo unaweza kupatumia, lakini direct usisumbuke sumbuke kwenda kubadilisha pale maformat, unaweza kujisahau. Unaweza kusema nenda save for web, hii inakubadilisha format moja kwa moja yenyewe. Nenda hapa save direction gani ukasave hiyo button yako, nitaisave hapo kwenye documents, tutaenda kuiangalia inavyoonekana. Na kufungua documents, hiyo hapo button ya kwanza nitaweza kuweza kubonyezea moja inavyoonekana hapa, inafunguka. Kwa hiyo inaonekana kama hivyo. Kwa hiyo mpaka hapa tunaweza tukaiweka kwenye website yetu. Kwa sababu hata nyuma huku unaweza kuweka rangi. Sasa ni matumizi yake mazuri zaidi, ufuatilie vipindi vya website design. Kwa hapo unaweza kutengeneza vitu mbalimbali. Jinsi ya kutengeneza button hapo utaenda kwa shape unayotaka yoyote ile. Jinsi shape yoyote tu unayotaka. Shape yoyote unayotaka. Nikuonyeshe. Hapo unaweza kaenda kwa shape yoyote unayotaka mwenyewe. Unataka button ya kurudi nyuma ni wewe. Unataka button ya kuonyesha home ni wewe. Nataka nitengeneze button ya kuweka ya inaonyesha kwamba home. Nenda fit screen moja kwa moja tu. Tangu leo naenda kuona kwenye hiyo hapo. Naenda kuibadilisha rangi kwanza, ngoja kwanza. Naona inanisumbua kuonekana. Nabadilisha rangi afu naenda kuchukua moving tool. Kama unaona hapa, unaona maua maua hapa, inabidi ufuatilie vipindi vya nyuma jinsi ya kuanza kutumia Adobe Photoshop. Vipindi vya nyuma Adobe Photoshop sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya pili A. Kwa hiyo hii itakuwa kina symbolize kwamba hapa ni sehemu ya home, kwamba rudi home au rudi juu. Ile umefika chini mstari afu kuna mshale unakuelekeza rudi juu, yenyewe na kusend juu tena. Hapo naweza nikaongezea mbwembwe zangu mimi, hii hadi symbolize home. Kwa ni ufundi wako wa kudesign. Unapoongelea designing tulisema toka asubuhi, toka kipindi kilichopita kwamba designing ni uwezo wa mtu wa kufikiri. Kwamba hapo naenda kuitengeneza na shape gani? Wapi tuweke hapa. Wapi? Kwa hata tuende tukizoom sasa hivi. Tuenda kuzoom out. Oh. Ndio anaweza kana jua kesa hapa button. Kwa hiyo onekana tu na ufundi wako. Mimi kwa ufupi nilikuwa nataka nitengeneze button kama hivyo. Sasa kuna navigation bar kama tulivyoona pale kwenye Nectar. Tunataka tuitengeneze kama ile sasa. Ile uwezo utachukua muda sana kwanza kuja kuitengeneza kwa kutumia coding za website, itakuchukua muda kidogo na itakusumbua sana. Kwa ili kusimplify maisha kwa ile navigation bar ile tuaga tunaitengenezaga kwenye Adobe humu. Kwa hiyo nitaenda new, nitaenda new hapa nitasema navigation. Unaenda chagua size hapa, nataka niweke in centimeter, kitu ambacho mwenyewe nakielewa centimeter waga na sentimita 31, waga na sentimita 30 urefu wa rula, afu huku wage na height ya sentimita 6. Sentimita 6 nao ni ndefu sana. Wage na urefu wa sentimita 3 au 4 niweke. Taminya okay, itafunguka hapo, itaminya fit screen ili nifanye kazi kwa ubora. Atakachoenda kukifanya hapa, ngoja nikufungue. Tutakachoenda kukifanya hapa ni kwanza kuweka design. Sasa nataka iwage ya namna gani sasa? Nitakachoenda kwanza nitabadilisha rangi ya nyuma. Nataka kubadilisha rangi hichi kiti hii nyeupe, ndio na kufungua hii background hapa. Naifungua isiwage ni background, iwage ni layer na yenyewe. Kwa nitaita layer. Nakuletea hapo, unaweza kainame afu kamia okay, au ukafanya tu kama mimi ninavyofanya. Nitaimiminia rangi gani? Nitataka rangi hii hapa, maana Dr. Mlelwa, nataka nitengeneze website ya Dr. Mlelwa. Kwenye tutorial tutaenda tengeneza website ya Dr. Mlelwa. Kwa hiyo vitu vingi tutakuwa navitengeneza itakuwa ni kwa ajili ya hivyo. Kwa utaiweka hivyo, alafu nataka niweke na nembo ya Dr. Mlelwa. Nitaenda kwenye place kama kawaida tulijifunza kwenye Adobe tutorial sehemu ya kwanza. Yaani hapo itabidi tufanye haraka sana ili kipindi isiwachoshe watazamaji. Tenda hapa, hii logo yako inakuwa umeitengeneza au umedownload. Kama umeelewa sana hii Adobe Photoshop, hamna haja ya kudownload, unatengeneza tu kwa shape unayotaka. Au unaweza kufuatia vipindi vya Adobe Illustrator, hiyo ambayo inafundishwa hapo. Hiyo Adobe Illustrator ndio imetengeneza hii logo. Kwa hiyo hii logo imeingia hapa lakini ina rangi nyeupe huku. Utakachoenda kujifanya, tulijifunza kwenye kipindi kilichopita, tunaenda kuondoa background. Tutatiki, tunaenda kuondoa background. Tutachukua hiyo Magic Wizard tool, hapo tunaenda tutachukua off hiyo, tutaminya, tumeondoa. Tutachukua tena Quick Magic tool, tena nitataka humo ndani humo ifanye effect humo, nitoe hiyo nyeupe kabisa. Hii ya ndani ibaki hivyo hivyo, maandishi yatakuwa yasomeki. Kwa nitarudi huku kuja nitachukua hiyo tool tena, naja nita deselect. Kwa kama hapa unaona bado uelewi, rudi kwenye vipindi vya nyuma. Pia nitaenda tena, naona bado picha hazinitoshi. Kwa nitaminya huku, naenda kuitafuta picha yangu kwenyewe ipo. Group letu hili ni group la kujifunzia kompyuta ambalo liko Telegram huko na wanafunzi wengi. Hapa pia kuna group hili la kwa ajili ya watu wa science. Kwanza ukalitafuta, nataka picha hii hapa. Huyu ndo Dr. Mlelwa mwenyewe. Kwa nitakachoenda, naenda kwenye status yake huku, nitamclick hapo, picha yake ninahitaji. Hii ndo hapa tunapiga jiwe ndege wawili kwa jiwe moja hapa. Ninachohitaji picha ninahitaji ni download. Kwa nitaenda hapa nitai download image, save to a download folder. Tayari image imekuwa sha downloaded. Kwa hiyo hiki sina shida nacho tena, nitakikata. Kwa nitaenda file, nitaenda place, nitaenda downloads, libraries, SPC downloads, nitaenda kuikuta huko. Kwa hapo picha yangu imekuja imejisave hapo kwenye hizi ni notes ambazo tunazo. Kwa kama pia ni mwanafunzi unachukua masomo ya science, physics, mathematics, biology, chemistry, unaweza kuconsult hapo kupitia hizo link ambazo tutaziweka chini hapo, au kwa kutuandikia kwenye comment hapo. Kwa naitaka hii picha, naweza nikaibeba, lakini sababu huku faili la place limefunguka. Faili la place limefunguka, ndio moja kwa moja. Photo hizi hapa. N E Photos ziko hapa, hizi hapa. Kwa nitaenda kubadilisha muonekano hapa ili nizione vizuri. Large icon. Nitarudi kwa chini kama uko uzioni picha. Nikuta picha yangu niyo hapo. Pia fuatilia sana vipindi hivyo vya how to use Adobe Illustrator, na utakusaidia sana kwenye mambo ya kutengeneza na mambo ya editing ya. Kwa nitaenda naiondoa background yenyewe huyu Dr. Mlelwa. Tena nitaifuta. Nitaleta hiyo message hapo naifuta hapo. Kwa nakuwa ni kama hivyo, afu nitaselect. Kwa unaona hapo navigation bar yetu kama hii tuliona kwenye ile ya tai ambayo tuliandika kwenye kipindi kilichopita pale. Kwa tutakachoenda kuandika, naenda kuandika maneno hapo. Dr. Mlelwa, so Dr. Mlelwa, maneno yenyewe na rangi kama ya background. Kwa tutaenda kubadilisha maneno hapa yawe mekundu. Una tick for web color, afu naenda kuchagua nyekundu. Nyekundu. Kwa nitachagua nyekundu hapo. Nitachagua nyekundu hapo, nitatafuta nyekundu kwa ajili ya web. Kwa tuandike hapa ni kuonyesha kitu tunachokitengeneza tai. Taasisi ya Elimu Tanzania. Tunachokitengeneza ni kama unaona hapa Taasisi ya Elimu Tanzania, unaona kuna nembo hizi ndo tunazozitengeneza hizi. Wenyewe huko nyuma wameweka bendera ya taifa, lakini huko nyuma mimi nimeweka rangi. Kwa hiyo ni kwa ajili ya website design. Kwa nitachagua hapa, kuja kuandika hapo Dr. Mlelwa. Hapa nikaga nukta sio koma. Jamani, dokta huyu Muhimbili pale University of Health and Applied Science, Dr. Mlelwa Lectures, online lectures. Nadhani hapo imekaa vizuri sana hiyo. Kwa hiyo sisi tutaenda nayo hivyo hivyo. Basi usisahau kusubscribe na kushare zaidi video hizi. Hizi video zinapatikana free, huu ujuzi tu unakusaidia kama hapa tushajifunza. Kwa hii hapa tutaenda kuitumia kwenye website ambayo tunaendelea kuitengeneza huko. Kwa hiyo ufuatilia vipindi pamoja na vile vya kutengeneza website, kwa hiyo ujuzi utakuwa na apply kule. Pia kama vipindi vingine hujafuatilia, nembo kama hizi zimetengenezwa kupitia Adobe Illustrator. Unaweza ukaviangalia vipindi vya how to use Adobe Illustrator na kutengeneza mafaili yake na kufanya editing. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kushare zaidi na kuwajulisha watu wengi kuhusu ujuzi wa kujifunza kompyuta. Kwa leo tutaishia hapo. Kipindi kijacho kama tutazidi kuendelea, wale darasa la website watakuwa wanajua kipi kinaendelea huko kwenye Adobe huko. Kwa leo kwenye website tukitaka kuweka kitu tutakuja kuitumia tena kwenye Adobe huko ili kuwarahisishia watu website designing kule waje elewe jinsi ya kutengeneza kule na kuja kuviingizia. Kwa hiyo unachokifanya nenda kuisave tu hii, save file, save for web. Save for web, jina lake hapo hapo, jina itakuuliza wakati unaja kuisave. Kwa nitaenda save, tayari na jina navigation, ndaminya save. Alafu huko nita exit tu moja kwa moja, hamna haja ya kuja kuisave tena hii kazi. Huko na kwenye hamna haja, nimeshaenda nitatoka. Alafu naenda kwenye document, Hiyo hapo kwa navigation bar yangu imeonekana. Don't forget to subscribe. Kama lengo letu nilosema, tunachotaka tutengeneze website ambayo inafanana na hii ya tai. Tunaona imeshatokea hapo. Kwa hiyo nitakuwa nafanya. Kwa hiyo nitachokifanya ndaenda ndaiingiza tu kwenye website kule. Kuna jinsi ya kuingiza, kuna ufundi unahitajika. Kwa hiyo ni kule ni code ambayo tutaanza na HTML, CSS, JavaScript. Tatu ni website ambayo inafanana na hii. Hii kama hivi. Kwa tumeanza na hiki hapa. Kwa tutakavyozidi kuendelea huku chini huku, nadhani tutazidi kujulishana tu habari zingine zinazofuatia. Endelea tu kufuatilia channel kwa subscribe kwa ajili ya kupata update zote. Basi kipindi kimeishia hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho. Asanteni, amen.